Leo ni siku njema, nimeleta habari njema. Leo ni siku njema, nimeleta habari njema. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13, Biblia inasema hivi. Yesu anasema hivi: ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Tafsiri yake, ndipo washindi watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Yesu alikuwa akizungumza magugu na ngano. Magugu ni wana wa yule muovu, ngano ni wana wa ufalme. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Tafsiri yake, ndipo washindi watakapong'aa kama jua. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Yesu anazungumza uzuri wa ule mji na watakaoshinda, watakaopenya, watakaofaulu. Ndipo anasema ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao mbinguni. Ni safari ya tofauti sana. Ndipo Yesu anasema watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Tafsiri yake, washindi watakaofaulu kutembea na Yesu kwa uaminifu. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Kwenye kitabu cha Mathayo 13:43 anasema ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Tafsiri yake, ndipo washindi watakapong'aa kama jua. Mungu ni mwema kwenye siku za mwisho. Yesu ni mwaminifu kwenye nyakati za mwisho. Habari njema kwa watu wote. Anasema ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Hakuna mfano. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Washindi waliofaulu, waliojinyima anasa za dunia, waliojinyima mambo ya ulimwengu huu, washindi waliotembea na simba wa kabila la Yuda. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Tembea na Yesu mwema tena ni mwaminifu. Tembea na simba wa kabila la Yuda, tembea na Yesu wa Nazareti, hasa kwenye siku za mwisho. Yesu anasema ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13:38 38, Yesu anasema magugu ni wana wa yule muovu, yaani watoto wa shetani ndo magugu. Anasema ngano ni wana wa ufalme. Na unapoishi kwenye dhambi, wewe ni mwana wa yule muovu. Ndivyo Yesu anavyosema. Magugu maana yake waovu, aidha wenye dhambi ndo gugu.
Ndo magugu. Anasema ngano ni wana wa ufalume. Anasema Yesu wa Nazareti. Na Biblia inasema hivi, Yesu anasema mavuno ni mwisho wa dunia na wavunao ni malaika. Waovu watafungwa matita matita, tayari kwa ajili ya kuchomwa kwenye moto. Waovu watafungwa matita matita, tayari kwa ajili ya kuchomwa kwenye moto. Lakini ngano itakusanywa ghalani. Maana yake ghala ni mbingu. Ndipo Yesu anasema ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Tembea na Yesu kwa uaminifu, mwabudu Simba wa kabila la Yuda, hasa kwenye nyakati za hatari, hasa kwenye nyakati za siku za mwisho. Ndipo wenye haki, ndipo watakatifu watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Mbingu imeandaliwa kwa ajili ya washindi. Mbingu imeandaliwa kwa ajili ya watakatifu. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Tembea na Yesu kipindi cha zamu yako. Tumeandaliwa ule mji, umepangwa ule mji, umejengwa ule mji, umebuniwa. Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 10. Biblia inasema mwenye kuubuni ni Mungu, mwenye kuujenga ni Mungu. Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 10. Biblia inasema mwenye kuubuni ni Mungu na mwenye kuujenga ni Mungu. Sayuni ni kuzuri, Yerusalemu ni kuzuri. Tembea na Yesu kwenye kipindi cha zamu yako. Mtumikie Simba wa kabila la vita, Yesu wa Nazareti. Biblia inasema ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Wenye haki ndipo watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Tembea na Yesu kwenye kipindi cha zamu yako. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda. Apewe sifa wa Nazareti. Na hii ndio safari yetu ambayo Mungu ni mwema. Yesu ni mwaminifu. Kutoka Zambia, boda ya Tunduma, Zambia huko. Nimekuja kwenye mkoa wa Songwe, Mbozi huko, Vwawa huko. Nimekuja mkoa wa Mbeya, tukipitia Mbeya mjini, Uyole, Igurusi, Chimala, Igawa, nakuja Harari. Na Yesu ni mwema. Yesu ni mwaminifu. Tumekuja Makambako, Njombe, Songea Namtumbo, Tunduru na Mangaka, kuja Mangaka na kwenda Mtambaswala, Msumbiji, eiza Mozambiki, na kuja Masasi, Mtwara, Mtwara Lindi. Saizi tuko kwenye mkoa wa Lindi, na Yesu ni mwema tena ni mwaminifu.
Mtumikie Simba wa kabila la Yuda. Na baada ya kutoka Lindi tutaingia mkoa wa Pwani. Kutoka mkoa wa Pwani nitakuwa nikiingia Dar es Salaam. Na hii ni safari ambayo imefungwa moja kwa moja kutokea Zambia kuingia Tanzania, kuingia Mozambique. Kutoka Mozambiki tunaingia Dar es Salaam, Arusha. Kisha tunaingia Nairobi, Namanga tunaingia moja kwa moja Nairobi. Na Yesu ni mwema, yote yanawezekana. Maamuzi yana nguvu kubwa. Kumtumikia Yesu, kumtumikia Yesu, kumtumikia Yesu wa Nazareti, hasa kwenye siku za mwisho. Hakuna maamuzi yasiyokuwa na matokeo. Hata wanaofanya dhambi wameamua. Hakuna dhambi ya kutokujiona. Wanaomcha Yesu wameamua maamuzi. Yesu anaongea kwamba ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, Mwamba wa uzima. Yeye Mwokozi ametoa uzima bure, na kila atakaye atapata bure. Nampenda Yesu wa Galilaya. Ndipo wenye haki, ndipo watakatifu watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 ule mstari wa 43, ndipo wenye haki, Yesu anasema, watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao, ndipo watakatifu watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Tembea na Yesu kwenye kipindi cha zamu yako. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Mwabudu Baba katika roho na kweli. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda. Asante Mwamba wa uzima. Haya, Lindi hapa hadi Dar es Salaam saizi bado kilomita 400, kilomita 430. Mungu ni mwema tena ni mwaminifu. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda. Mtumikie Yesu wa Nazareti, hasa kwenye kipindi cha lala salama. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua kwenye ufalme wa Baba yao. Litukuzwe jina lako Kristo Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Unahubiriwa Mwokozi, unatafutwa Mnazareti. Asante Simba wa kabila la vita, katika jina la Yesu, amen.